Kwa kitendo alichokifanya Salam sikukipenda, ndio maana nikasema wallahi unatakiwa umtafute Harmonize umuombe radhi.
Okay, bana, yes, wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba upele umepata mkunaji. Moja kati ya story ambayo ilisambaa sana ni kuhusiana na mikono ya watu hao wawili kushindwa kugusana, na hapa Mwijaku ameweza kuzungumza mambo mengi sana. Tulimuona Juma Lokole akizungumza ya kwake, yeye aliweza kutetea upande wa pili wa Sallam SK, lakini sasa hili swala limemfikia Bwana Mwijaku, mmoja kati ya superstar ambaye amekuwa hana mambo mengi sana na amekuwa akifahamika sana na watu wengi kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, sijui ni mwanaharakati au ni nani. So hii hapa ni full interview ambayo ameweza kuzungumza mambo mengi sana huyu Mwijaku ambaye amekuwa akitumika sana kuwazungumzia watu, lakini pia wasanii mbalimbali amekuwa akiwakosoa na vitu kama hivyo. So hii hapa ni interview ambayo ameweza kuifanya na kuzungumza haya ambayo kiukweli yamewagusa watu wengi sana. Big shout out ziende kwa Mwendokasi TV ambao wameweza kufanikisha hili hapa ambalo wewe utaenjoy sana kuweza kuisikiliza na kuitizama hii ambayo ameweza kuzungumza Mwijaku.
Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema Muislamu unapowakuta Waislamu wenzio wamekaa, basi ni sunna, tena sunna ya faraha, unawapa mikono wale, unawapa mikono, unawasalimia. Ila inakuwa vizuri zaidi ukiwahagi, unawasalimia, unawaambia zidi ya walad, zidi ya walad, au makbul, makbul. Unamshika mkono, unamkumbatia, kama huwezi kumkumbatia unamshika mkono. Kwa hiyo Harmonize alikuwa anatekeleza sunna ya Mtume Muhammad, na mtu yoyote anayekwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad, yeye sio miongoni mwake. Kwa hiyo yeye anatakiwa ili apate radhi ya Mwenyezi Mungu aende akamuombe radhi Harmonize, kwa sababu Harmonize ametekeleza pale ibada. Kwa hiyo yeye inabidi Salam afanye asipuzie, aende amtafute Harmonize hata mwenyewe binafsi, bwana Harmonize, naomba unisamee ndugu yangu, mimi kama Muislamu mwenzio, kitendo nilichokifanya ni cha kitwaghuti. Na Harmonize ni mwingi, ni mwenye hofu ya Mungu, ni mwingi wa anafata maandiko ya dini, anafata maandiko, mienendo ya Mtume Muhammad. Lazima atamkubalia msamaha wake, ataukubali, ataambia nimekusamehe ndugu yangu, maisha yataendelea, ataishi kama zamani. Bila kufanya hivyo atakuwa amechimba maji kwenye kinu, ametwanga maji kwenye kinu.
Harmonize pia naye ni mtu alitangaza kwamba atagombea ubunge kama wewe ambavyo utagombea. Unadhani Harmonize yuko maturity enough kwenye siasa?
Harmonize inabidi ajitathmini mwenyewe. Ubaya Harmonize sasa kashaamriwa na Magufuli, kauli ya rais ni utekelezaji. Sasa rais akishatoa kauli hautakiwi kusema mimi naweza au sitaweza. Yeye anatakiwa ajifunze aweze, kwa sababu rais anamtaka Tandahimba. Mshabata? Na mimi waziri mkuu hapa amepita, amepewa salamu. Bwana jimbo ndugu yako anachukua, akamwambia niko nyuma yake. Na mimi nimwambie waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kwa jambo alilofanya leo, tupo wote huko. Jimboni kwake. Nipo jimboni kwake kwenda kufungua kampeni.
By the way, Harmonize ni mtu ambaye nakuuliza mambo ya Harmonize sana kwa sababu ni mshikaji wako. Harmonize ni mtu ambaye amekuwa akisemwa sana kwenye Instagram kwamba ana captions za kulialia sana. Yaani kila kitu atakachoposti watoto wa maskini hivi na hivi. Mtazamo wako kuhusiana na captions za Harmonize?
No, lazima mtu unajua unatakiwa sasa hivi uwe creative. Kuwa mbunifu, tafuta njia yako. Huyu ni njia yake anaitafuta. Labda anaona watu wengi mna mihemko, lazima warudishe huku. Anaonyesha, anarudisha unyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu utakuwa na heshima, ndio anarudisha huko. Ndio maana unaona anakupa the sadness. Ujifeel uone ule huruma nini. Anachofanya vile kwa faida yenu. Mnatakiwa mumshukuru Harmonize. Mshukuru kabisa.
Esma rafiki yako.
Kabisa.
Vipi unazungumziaje ndoa yake?
Na wallahi ndoa ni sunna. Mimi namtakia kila la kheri kwenye ndoa yake, Mungu ambariki. Wanasema ndoa ikikufata basi ujue una kitu. Na ukiona mwanamke unafatwa na mwanaume kutaka kukuoa, haijalishi mke wangapi, ni sunna. Atulie, atulize macho chini. Ye ni mke mdogo basi aheshimu mke mkubwa, atulize jicho lake chini na hakikisha anamhudumia mume wake bila makando kando. Hilo ndo namuombea. Lakini la pili, asiweke mipaka baina ya mzazi mwenzie, ndugu yangu Peti, kwa mtoto wake. Aendelee Peti kumpa nafasi, amuone mtoto wake, aione familia yake. Mungu atamfungulia zaidi.
Waja wanamsimanga Esma kwa kusema kuwa yeye ni mke wa tatu.
Hata akiwa mke wa nne pale ametekeleza ibada Esma, kwa sababu angekataa kuolewa angekaa. Wanawake wengi kuliko wanaume sasa hivi, ndoa zinatafutwa, huwezi kujua amekaa vipi, amejipanga vipi kuipata ndoa. Kwa hiyo hata kama akiwa mke wa sita atulie kwenye ndoa. Na mtu wenyewe alompata mashallah, hela ipo yule bwana. Wewe usimuona amepata ndoa na amesimamia.
Anasimamia baa huko.
Tutarajie siku unaoa mke wa pili, wa tatu na wa nne.
Kwa nini sio? Mimi bado napambana, nimejipanga, nasubiri Snura arudishe majibu. Au unauliza taarabu Pemba tena?
Neno la mwisho Mwijaku kwa watazamaji wa Mwendo Kasi.
Bwana wa Tanzania, naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru Watanzania. Baada ya kuwashukuru Watanzania, lakini naomba niwahakikishie kuwa Watanzania mpo katika nchi yenye amani na nchi ambayo inaona kabisa inataka kutupeleka wapi. Mmesikia sasa hivi Tanzania tumeshatoka uchumi wa chini, tupo uchumi wa kati. Kwa hii ni jambo jema. Kwa sisi Watanzania tukae kwa pamoja, tumuombe JPM, Mungu ampe uhai mrefu, na ikitupendeza huyu bwana uhai wake tuumalize sisi ndani ya uongozi wake. Kama ameweza kututoa chini na kutuleta, dunia imetutambua tupo kwenye uchumi wa kati. Hakuna Uganda, hakuna Rwanda. Wewe ulikuwa unategemea hiyo? Kwa ni Mungu aendelee kumtunza JPM, tuendelee kuishi, tuendelee kufurahia juu yake.
Swali la mwisho Mwijaku. Hamisa rafiki yako tulitegemea kumuona hapa na anafanya biashara. Vipi, mshakupiga story?
Hamisa anafanya biashara. Jana tumeona mashati nilovaa.
Hatujamuona hapa.
Tatizo hapa sasa kuna kule mabanda unajua yalikuwa machache, lakini Hamisa alikuwa mtu wa kwanza akataka kuleta hapa. Nikamwambia kwa sababu tayari wewe soko lako kubwa, wewe unasafirisha nguo Uganda, Kenya, unasafirisha matenge, design mbalimbali. Wewe sasa hivi fanya kule kwa sababu anaoda. Hamisa sasa hivi anaoda container mbili kwenda Burundi za vile madira yake alioshona yale. Sasa nikamwambia ukija huku utashindwa kuwatendea haki wale watu wa mkoani. Kwa hiyo yeye yuko vizuri, alipata tu majukumu mengine hayo anayofanya. Inshallah siku ya 7/7 tarehe 7 yuko hapa. Siku ya 7/7 kileleni yuko hapa Hamisa.
Asante sana.
Na yeye ndio miongoni atatoa zawadi kukabidhi.
Asante sana.
Asante sana.
So haya yote ameweza kuyasema Mwijaku, na kiukweli Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiongelewa sana. Chochote ambacho kimekuwa kikitokea kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wamekuwa wakimfuata Mwijaku na kujaribu kufahamu ni kitu gani ambacho amekuwa akikiwaza, maoni yake na vitu kama hivyo. Lakini pia nafikiri utakuwa umeona ni kitu gani ambacho anakiwaza. Tunaona pia anatangaza nia ya kugombea na vitu kama hivyo, na ni mtu ambaye amekuwa akisifika sana sometimes, lakini kuna watu ambao wamekuwa wakimzungumzia kwa ubaya kwa sababu kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo amekuwa akiyafanya na wengine hawayapendi na wengine wanamuita kilopolopo, unajua zile mambo mengi sana amekuwa akikutana nayo, lakini hatujamuona akichoka mpaka leo. Ameonyesha siri ya mafanikio yake, na unaweza ukakubali ni kiasi gani ambavyo ameweza kufanikiwa kutokana na kile kitu ambacho amekuwa akifanya. Amekuwa amefanya mambo mengi sana, na mambo mengi hayo pia yameweza kumpa hata matangazo. Amekuwa akifanya matangazo ya watu, lakini pia amepata vipindi tofauti tofauti kwenye television, na pia anaitwa na watu mbalimbali, watu wakubwa wanamtafuta. Bwana Mwijaku huyu ni mmoja kati ya watu ambao ni star, lakini ni star kutokana na yale mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Ni kitu kidogo tu anachokifanya, kuwazungumzia watu ambao wanakuwa wanaenda katika njia ambayo yeye anahisi sio nzuri. So amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara, na amekuwa akifanya hivyo kwa wasanii kama nilivyokuambia. So nafikiri utakuwa umeenjoy kwa kile ambacho ameweza kuzungumza, lakini pia utakuwa umepata neno la kuzungumza kwa Mwijaku. Lakini nikukumbushe tu kwa wewe ambaye haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kusubscribe na kuendelea kutufollow kwenye page zetu za Instagram, ambapo unaweza ukapata update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku. Na nikukumbushe tu kwamba hapa ni sehemu ambayo tunakupa zile update za mjini ambazo zinakuwa zinafanya vizuri sana. My name is JS and always Bongo Chachi. And always Bongo Touch is my
Tupo katika nchi yenye amani na nchi ambayo inaona kabisa inataka kutupeleka wapi. Mmesikia sasa hivi Tanzania tumeshatoka uchumi wa chini, tupo uchumi wa kati. Kwa hii ni jambo jema. Kwa sisi Watanzania tukae kwa pamoja, tumuombe JPM, Mungu ampe uhai mrefu, na ikitupendeza huyu bwana uhai wake tuumalize sisi ndani ya uongozi wake. Kama ameweza kututoa chini na kutuleta, dunia imetutambua tupo kwenye uchumi wa kati. Hakuna Uganda, hakuna Rwanda. Wewe ulikuwa unategemea hiyo? Kwa ni Mungu aendelee kumtunza JPM, tuendelee kuishi, tuendelee kufurahia juu yake.
Swali la mwisho Mwijaku. Hamisa rafiki yako tulitegemea kumuona hapa na anafanya biashara. Vipi, mshakupiga story?
Hamisa anafanya biashara. Jana tumeona mashati nilovaa.
Hatujamuona hapa.
Tatizo hapa sasa kuna kule mabanda na uzazi mwenzie ndugu yangu Peti kwa mtoto wake. Aendelee Peti kumpa nafasi, amuone mtoto wake, aione familia yake. Mungu atamfungulia zaidi.
Waja wanamsimanga Esma kwa kusema kuwa yeye ni mke wa tatu.
Hata akiwa mke wa nne pale ametekeleza ibada Esma. Kwa sababu angekataa kuolewa angekaa. Wanawake wengi kuliko wanaume sasa hivi. Ndoa zinatafutwa. Huwezi kujua amekaa vipi, amejipanga vipi kuipata ndoa. Kwa hiyo hata kama akiwa mke wa sita atulie kwenye ndoa.
Na mtu wenyewe alompata mashallah, hela ipo yule bwana. Wewe usimuona amepata ndoa na anasimamia baa huko.
Na tutarajie siku unaoa mke wa pili, wa tatu na wa nne.
Kwa nini sio? Mimi bado napambana, nimejipanga, nasubiri Snura arudishe majibu. Au unauliza taarabu Pemba tena?
Neno la mwisho Mwijaku kwa watazamaji wa Mwendo Kasi TV.
Bwana wa Tanzania, naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru Watanzania. Baada ya kuwashukuru Watanzania, lakini naomba niwahakikishie kuwa Watanzania.